Mungu ana maana gani? Maanake ujumbe ni uso wako uende nasi Bwana. Lakini hili neno, kwa nini Mungu ananipa hili neno? Mungu akaanza kunisemesha hivi, naomba uandike kama unaweza kuandika. Mungu akanisemesha hivi: ujuzi ni matokeo ya ufahamu alionao mtu. Akanisemesha ujuzi, kusema hivi kwamba hawajui, yani hawana ujuzi. Sasa akanisemesha ujuzi ni matokeo ya ufahamu alionao mtu, na ufahamu ni maarifa aliyojifunza mtu, na ufahamu ni maarifa aliyojifunza mtu yakampa mtu nuru au akapokea giza. Ni elimu, yale maarifa ni elimu, lakini ile elimu ni kwa lengo la kumulikiwa ili atende jambo kwa usahihi. Ufahamu ni maarifa aliyojifunza mtu yakampa nuru, yaani ni elimu ambayo mtu alifundishwa ikampa nuru. Sasa inaweza elimu saa nyingine inaweza kuingiza gizani kwa lengo la kumulikiwa. Unamulikiwa nini? Kwenye njia. Njia gani? Njia ziko rohoni, njia katika ulimwengu wa roho, njia ya Bwana Yesu kwenda kwa Yesu, njia iko rohoni, haiko mwilini. Umulikiwe kwenye njia ili huyu mtu akapate matokeo aliyoyatarajia, kwa lengo la kumulikiwa ili atende jambo kwa usahihi na aone njia ili apate matokeo yaliyotarajiwa. Sasa hapa akawa anasema hawajui wala hawafahamu. Anasema hivi kwamba hawa watu hawana ujuzi na hawa watu hawana ufahamu, na ndio maana matokeo yake hawa watu wanatembea gizani. Aliyokuwa anawasema hawa watu sio watu wapagani, alikuwa anasema na watu walioipokea nuru ya Kristo. Mungu hapo alikuwa amenitazamisha sana katika upande wa kanisa la Mungu kwa ujumla na watumishi wa Mungu. Ndiyo aliyoniambia. Ujumbe alioniambia Mungu ni kwa habari ya kanisa lake na kwa habari ya watumishi wake. Na ndio maana alikuwa anasema hiki kitu. Na ndio maana ni kitu kigumu sana, na ndio maana mama anasema tuwe na utulivu. Akawa anasema hivi kwamba Mungu, hawa watu kwa sababu hawajui. Nimesema hivi kwamba kuna kitu mtu anapokea lugha na anaweka tafsiri zake. Na huyu mtu anatumia semi zake, sio semi za Mungu wala sio lugha ya Mungu wala sio tafsiri ya Mungu. Kwa hiyo huyu mtu mbele za Mungu, hata kama akisimama akahubiri kwa uzuri wa jinsi gani na kuyapamba mafundisho kwa jinsi gani, huyu mtu anatembea gizani, hana ujuzi.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na akasema hivi kwamba kwa sababu hivi kwamba wanatembea gizani, kwa hiyo misingi imetikisika.
Mm.
Kumbuka hivi kwamba Yesu Kristo ndio msingi wa kanisa. Kwa hiyo hivi kwamba msingi ile ambao watu hawa walikuwa nayo, misingi hii ni misingi ya maeneo mbalimbali.
Mm.
Kwa jinsi alivyokuwa ananifundisha ni kwa habari ya misingi mbalimbali. Akaniambia hivi kwamba kwa hiyo kama mtu huyu ajui, huyu mtu anatembea gizani, kitu kinachotokea misingi yake lazima itikisike. Maana yake haitabeba jengo, jengo lake halitakuwa imara. Huyu mtu hatakuwa mwenye kuleta matokeo.
Mm.
Huyu mtu hatafika kumuona Mungu kwa sababu misingi imeisha tikisika.
Mm. Mm.
Na ndio maana Mungu anapokuja sasa, anakuja kushuka kwenye hiyo misingi iliyotikisika ili aipasue pasue, asimamishe msingi wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Ndicho Mungu alichoniambia siku ya Ijumaa.
Mm.
Lakini akaniambia hivi hapo mbele, akaniambia hivi, mimi nimesema ndinyi miungu. Yaani Mungu alikuwa ametuweka sisi kama miungu hapa alipotuacha duniani sisi tuliomwamini yeye. Lakini anasema kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya hilo giza, kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokufahamu, mtakufa kama wanadamu wengine wanavyokufa. Ndio maana majina Mwenye haki atafanya nini?
Mwenye haki atafanya nini?
Wewe kama kanisa una lipi unaolifanya sasa hivi?
Yes. Mm.
Na ndio maana hata tukiingia kwenye maombi asilimia kubwa tumeisha tekwa, tunaomba ujinga tu tukiingia.
Mm.
Hatuombi kule tunapoelekea, hatuombi kutengeneza maisha yetu yaende sawa na tunapoelekea.
Mm.
Tunaomba ujinga tu, tunaomba magari, tunaomba kuolewa. Unaolewa wakati Mungu atikisa misingi.
Mm.
Unaomba magari wakati juzi tu umeona pale Manyara magari yamepelekwa na maji.
Mm.
Unaomba nini? Hivyo vinaharibika.
Mm. Yes.
Omba maisha yako yaende. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu akawa anaongelea hiyo misingi ya maadili ya kiroho katika kanisa, katika familia, katika jamii. Misingi hiyo anapitisha tingatinga huko.
Yes.
Itaenda kupita tingatinga kwa sababu ni majira ya Bwana yaliyokusudiwa.
Mm.
Mungu atende jambo, kanisa lichomoke kwenye Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu anaenda kulichomoa kanisa lake lipo ziko matopeni. Anaenda kulitoa, litaenda kung'ara kanisa.
Mm. Yes. Hallelujah.
Lile kanisa la Mungu linaenda kung'ara.
Yes.
Wale watu wa Mungu ambao watakubali kama alivyosema Jumapili kutembea na Mungu, wataenda kung'ara na watu wataona, watatengwa kama Gosheni ilivyotengwa.
Mm. So shakarabashende shakarama.
Haleluya. Haleluya. Ni majira ya Bwana na ni wakati wa Mungu.
Shaka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya machache Mungu alisema ni aseme. Alinipa haya maneno kwa habari ya msingi. Nilikuwa sijui kitu chochote kwamba Mungu anafanya nini. Nilishangaa jana Mungu hapa alipokuwa akisema misingi, nilisikia moto wa ajabu umewaka ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Somo letu nasema uso wako uende pamoja nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka wa 28, wakati wa uumbaji Mungu anamuumba mtu kwa mfano na sura yake, na alimpa mwanadamu huyu kumiliki na kutawala. Mwanadamu wa kwanza aliumbwa katika uzuri na utakatifu, na aliumbwa kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Tunaona hivi kwamba sura ya Mungu, Mungu ni mtakatifu. Tunaona Mungu ni mtakatifu. Hilo ni tunda ambalo tunalichuma kwa Mungu. Mungu ni mtakatifu, Mungu ana upendo, Mungu ni mwaminifu. Huyu mwanadamu aliumbwa katika hali ya ukamilifu. Katika hiyo kitabu cha Mwanzo 1:26 nitasoma kwa sababu tunaanza pale, lakini mengine utakuwa unaandika. Mwanzo 1:26 neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amina.
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu aishi katika dhambi.
Mm.
Mwanadamu aliumbwa katika hali ya ukamilifu. Kwa nini tumeanzia hapa? Tumeanzia hapa manake ni mwanzo. Na tumeanzia hapa mwanzo kwa sababu sasa hivi tumerudi mwanzo. Ili kanisa liondoke hapa duniani lazima lirudi kwenye mwanzo.
Mm-hmm.
Amina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani unielewe.
Mm.
Nadhani unielewe, lakini wanafunzi ambao tumefundishwa wanaelewa hicho kitu.
Mm. Mm.
Ili kanisa liondoke kuna mzunguko.
Mm.
Limefika mwisho likarudi tena. Sasa hivi tumefika, tunaingia kwenye mwanzo.
Yes.
Kanisa hili liondoke hapa duniani lazima lirudi hapa Mwanzo 1:26.
Sita. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ambapo huyu mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, na licha ya hivyo tu, huyu mwanadamu ndani yake alipewa mamlaka, alipewa nguvu, alipewa uweza ndani yake. Kanisa la Mungu halitaondoka pasipo kudhihirisha udhihirisho wa utukufu wa siku za mwisho.
Udhirisho. Saka ya mashanda la Masaya.
Amina, amina.
Yes. Yes.
Manake anasema utukufu wa mwisho wa nyumba ya Bwana.
Kabisa.
Nyumba ya Bwana ni wewe. Haleluya.
Ah, Ramaseke.
Haleluya. Nyumba ya Bwana ni mimi.
Utakuwa mkubwa.
Sio nyumba ya Bwana, sio jengo.
Mm-hmm.
Yaani mimi ambaye ni nyumba ya Bwana lazima niondoke.
Na ndio maana ili uondoke na utukufu wa ajabu, lazima Mungu aje atikise misingi iliyozuia wewe usiingie ule utukufu, na atakapoitikisa hiyo misingi ndio utang'ara ulimwenguni.
Rabashete. Yes. Rabashete.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo hapa huyu mtu wa kwanza aliumbwa katika ukamilifu, na ndio maana katika Zaburi 82 Mungu amesema ninyi ndinyi miungu. Yaani yule aliwekwa kama Mungu hapa duniani. Lakini shetani, ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 3, alipokuja alitumia mbinu hila kupitia mwanamke Hawa. Huyu mwanamke akachukua ile nafasi, ule uungu ndio akapewa shetani, akaitwa Mungu wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani ndio ametawala. Hata kanisa la Mungu lenyewe ndani tumesimama tunahubiri sisi. Kanisa nimesema ni mimi, lakini yule kanisa kama kanisa anaongozwa na miungu.
Mm-hmm.
Maanake miungu imekamata kanisa la Mungu.
Mm.
Miungu iko katikati ya kanisa la Mungu inatenda kazi.
Mm.
Na ndio maana kuna miungu wanadamu, kuna miungu mashetani yametawala, kuna miungu imesimamishwa Yezebeli, kuna miungu Freemasoni, kuna miungu Illuminati, kuna miungu ya kila namna imesimama, lakini kuna ufalme wa mwanadamu umesimama katika madhabahu ya Mungu.
Mm. Mm.
Unakuta mtu mwenyewe amekuwa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anakuja kutikisa. Ndio maana Mungu anakuja kutikisa.
Mm.
Na Mungu haji kutikisa ulimwengu. Tunayoyaona hayo ni ishara, tuelewe ni nyakati gani.
Ishara. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona ile Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Amen.
Nitasoma mstari wa tatu, wa kwanza wa tatu. Mstari wa kwanza sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakaokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kumbuka tumeanzia kwenye ujuzi.
Mm.
Huyu nyoka alipokuja alikuwa anacheza na fikra, kama leo hii shetani anavyocheza na fikra zetu, na tumemkubalia kucheza na fikra zetu.
Mm. Mm.
Sasa Mungu aliwapa maelekezo, kusoma Mwanzo 2 kule, alimpa maelekezo Adamu jinsi ya kukaa wakati anakabidhiwa yule Edeni. Mungu alipokuwa anatengeneza kule, ametengeneza kule Edeni na amewatengeneza watu. Mungu hakutuweka tuishi kwa maombi. Watu wengi hawamuelewagi mama hapa anachosema. Mungu hakumweka mwanadamu kuishi kwa maombi.
Mm.
Mungu alimweka mwanadamu kuishi kwa kanuni alizoziweka kule Edeni.
Mm.
Maombi ni matokeo ya anguko. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Na ndio maana kwa sababu tulikuwa tumeishaanguka, kwa hiyo tunanyenyekea kwamba tunaenda kwenye maombi kunyenyekea kwa Mungu. Na maombi yetu Mungu hakulenga tuombe kutaka pesa. Maanake pesa amesema hayo ni ya ziada, majumba ni ya ziada. Maanake wewe hujajiumba, wewe umeumbwa na Mungu. Anasema ni wazo la Mungu. Wewe ni wazo la Mungu lililoibiwa likapelekwa kuzimu. Ina maana wewe kama ulienda kuzimu na Mungu alipelekwa kuzimu. Ndio maana Yesu Kristo, Mungu akamtuma Yesu Kristo aende akalichomoe wazo lake kuzimu. Ndio maana akatuokoa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Haleluya. Sasa tunaona hivi kwamba huyu mwanamke alisikiliza. Alisikiliza. Na ndio maana kanisa limekuwa na utafiti. Anasema Timotheo wa pili, limekuwa limekaa kwenye utafiti kusikiliza hili na hili na hili na hili. Na ndio maana kanisa lilipofikia, kanisa limekataa kuishi kwenye kanuni.
Mm.
Kanuni zikitolewa za Mungu hivi kwamba tunatakiwa tuishi kwa jinsi hii, mtu anaona hivi kwamba anacheleweshwa.
Maombi vinaenda kubomolewa.
Amina.
Kwa sababu gani? Unaweza kuomba wewe ni mzambi, umezoea kuingia. Mungu kwa nini amekataa ile natubu? Kwa sababu tunatubu tunarudi, tunatubu tunarudi, tunatubu tunarudi. Kwa hiyo hata waombaji huwa tunaingia kuomba toba, tukimaliza tutaenda kusengenya, tukimaliza tutaenda kuiba, tukimaliza tutafanya uzinzi. Hilo ndio kanisa la Mungu. Sasa Mungu hapa akawa anasema hizi habari, jinsi mwanadamu huyu ambavyo hakumwamini. Huu uasi uliofanyika Edeni ulifanyikaje? Huu uasi, twasema uasi ni dhambi. Huyu kuna kitu alidumbukiziwa, kilidumbukizwa kwenye fikra zake, na katika fikra zake akaamua, akaacha kuamini yale ambao Mungu alikuwa amewaambia. Dhambi kubwa ya kanisa ni kutokumwamini Mungu.
Yes.
Dhambi kubwa ya kanisa ni kutokumwamini Mungu. Anasema acha ikiona kijadili, wewe unaanza tafsiri zako, wewe unaanza kutafuta sehemu nyingine. Ndio maana mtu anasikia anaambiwa kwenye Biblia usifanye kitu fulani, anatafuta neno lingine kule, analitengenezea lisapoti ile neno kwamba ile analifikiria lile neno.
Yeah. Mm.
Hiyo ndio dhambi ya kutokumwamini Mungu. Hawa hawakuamini kabla, yani haya mengine ni matunda ya dhambi yaliyozaliwa na kutokuamini.
Mm.
Unapopita katika hali yoyote, unapopita katika majaribu, kama Mungu atakavyoenda kutikisa misingi, Mungu anachoshughulika, anashughulikia ule uasi ulioko ndani yangu, anashughulikia uasi ulioko ndani yako ambao ni wa kutokuamini.
Mm.
Kanisa haliwezi kuvuka kwenda kumuona Mungu likikaa katika hali ya kutokuamini.
Mm.
Utukufu hauwezi kuwa mkuu likikaa katika hali ya kutokuamini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona hawa wazazi wetu wa kwanza wakamwasi Mungu. Utasoma hapo, manake tunasoma mara kwa mara mahala pale. Dhambi ni uasi, na uasi ni kutokumwamini Mungu na neno lake.
Mm.
Dhambi ni uasi, na uasi ni kutokumwamini Mungu. Tunaposema uso wako uende nasi ni nini? Utaona huko mbele. Dhambi ni kutokumwamini, ni uasi, na uasi kutokumwamini Mungu. Na unapoasi, uasi ni kumdharau Mungu. Wana wa Israeli pale kwenye Hesabu 14 mstari ule wa 11, alipokuwa Mungu ameshuka kuongea na Musa, wakati wale watu wameletewa habari mbaya, wakareact, wakaenda kinyume na kutokumwamini Mungu. Aliwaambia na wapeleka katika nchi ya ahadi. Pamoja na dhambi zote, Mungu aliwaambia anawasamehe na wapeleka kule, lakini wamekaribia, wamefika mwishoni, wanaenda kuvuka, wakakutwa hawana imani.
Mm.
Imani hazipo. Na ndio maana Mungu akashuka kwa hasira, kwa sababu alikuwa ameisha sema nao mambo mengi na walikuwa wamepoteza nafasi nyingi, Mungu akichukua na kuwasamehe. Na ndio maana pale Mungu akashuka na hasira. Ukisoma ile Hesabu 14 anasema hivi kwamba alisema jambo gumu sana. Alisemaje? Kuna mahali nataka kupeleka hapo na kupitisha. Hesabu 14. Hesabu 14 mstari wa 11. Neno la Mungu inasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Mungu alipokuja aliona kanisa, hili ni kanisa la jangwani, aliona kanisa limemdharau vya kutosha. Tunapokuwa tunaasi mara kwa mara, tunapokuwa tunaasi, yani ni kuonyesha dharau kwa Mungu.
Mm. Mm.
Yani tunamdharau Mungu, na Mungu anajiona hivi kwamba hana maana.
Mm.
Na tunapokuwa hatumwamini Mungu, tumemdharau, alafu hatumheshimu. Na ndio maana alishuka hapa akasema watu hao watanidharau kama nini. Unajua mtu unapomdharau heshima haipo.
Yes.
Ndivyo hali ya kanisa, ndivyo hali ya watumishi wa Mungu. Iwe mchungaji.
Likae katika hali ya heshima. Wakati kanisa linaondoka hapa duniani, litaondoka katika heshima ya juu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona dharau ni kutokumheshimu Mungu. Adamu aliishi katika uwepo wa Mungu katika Edeni. Ukisoma ile Mwanzo 1, Mwanzo 2, kwanza Mwanzo 1 ilikuwa ni uumbaji katika roho. Mwanzo 2 anamuumba kwa kutengeneza yale madongo sana, mpulizia pumzi, anakuwa nafsi yake. Namba 3 ndio anaanza kuishi. Lakini Mungu alipomuumba huyu Adamu, alimuumba aishi katika uwepo wake. Huyu mwanadamu aliumbwa, Mungu alimuumba akamweka duniani, lakini maisha yake yako mbinguni. Yaani alikuwa atakiwa atazame huko ndio ashushe huko.
Mm. Mm-hmm.
Sasa hivi tunatazama huku, tuna baba naomba gari, baba naomba nyumba. Hivyo ni vya ziada ambavyo Mungu anatupa anapoona tunatembea katika njia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Baba, yani mtu imekuwa ni vigumu kusema kuangalia maisha yake ya kiroho akajipeleka kwa Bwana hivi, Bwana mimi hili limenishinda. Mtu atafunga siku 40 kwa sababu ya kuomba anunue gari. Atafunga siku 30 kwa sababu anatafuta kazi. Lakini aoni kilichoathiri maisha yake na utengano wake na Mungu akashughulikia.
Mm-hmm.
Katika hali hiyo ndiyo kanisa imefika Mungu kukasirika. Na Mungu kwa sababu gani akasirika? Sio kwamba anakasirika kwa ajili ya Tanzania au kwa ajili ya ulimwengu. Anakasirika manake majira yake yamefika, anaona hatuelewi. Kwa sababu hiyo, ili tuelewe, tukitikiswa akili inakuja kichwani.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo hata mataifa watajua hivi kwamba tukimbilia kumbe Mungu wa Israeli, Mungu atauona utukufu, watakimbilia kwa Mungu.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Adamu aliishi katika uwepo wa Mungu kabla ya anguko. Alipoasi alitolewa kwenye uwepo wa Mungu.
Mm.
Na hii hali ya kufukuzwa uweponi ndiyo iliyomfanya Mungu kututengenezea njia. Hii hali ya kufukuzwa uweponi Adamu, kwa habari yetu sisi kanisa sasa hivi hatuko katika uwepo wa Mungu. Mungu ameona hata anatuma neno tukae katika ukamilifu wa uwepo wake, lakini hatueleweki, ndio tunaharibika. Neno inakuja zuri, lakini ndio tunaharibika.
Mm.
Sasa nini afanye? Maanake hawa watu ni wa kwake, na hawa watu amekusudia kuwapeleka mahala pema, amekusudia kutupeleka mbinguni, lakini watu bado tumeshikiliwa kule na miungu iliyotushikilia, miungu pesa, miungu nyumba, miungu kazi. Na ndio maana leo hii mtu anaithamini kazi yake kuliko kumthamini Mungu.
Mm.
Mtu hata akiulizwa aachishwe kazi kwa habari ya Mungu hawezi kuachishwa kazi, atasema niendelee na kazi ili Mungu nimwache nitamkuta huko, kwa sababu hamheshimu. Heshima ya Mungu imekosekana, na Mungu anataka heshima yake irudi ndani ya kanisa.
Mm. Mm.
Mungu anataka heshima yake irudi ndani yetu. Nikisema kanisa usiangalie jengo, maanake ni mitazamo mibaya tuliyotazamishwa. Mtu akisema kanisa anaangalia arudi kwenye nyumba, ameondoka, ameondoka kwako. Sisi ndio tunamleta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu katika hilo anashughulika na mtu binafsi, hashughuliki na kundi.
Amen. Mm.
Ndio maana anakuja kutikisa misingi ya mmoja baada ya mmoja.
Mmoja mmoja. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kutikisa misingi ya mmoja baada ya mmoja. Na hicho kitu mama alichokuwa anakisema hapa, hicho kitu alichokisema hapa, Mungu alishasema, nilisikia hivi kwamba unakuja wakati mimi ni mchungaji, mimi najisumbukia mwenyewe, wewe jisumbukie, mimi nakupa neno, nakupa kanuni za kuishi, jisumbukie kwenye hizo kanuni. Na mimi huku nasumbuliwa kwa sababu wote tunatikiswa.
Mm.
Kwa hiyo hebu usije ukaangalia hali hiyo ikafika ukasema wachungaji wameharibika.
Mm.
Mwenye kanisa ameharibika.
Amina.
Bwana Yesu